Mkurugenzi wa kituo cha HRC leo amezungumza kwenye maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani yanayofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amezungumzia juu ya swala la uwepo wa mgombea binafsi katika chaguzi.
Demokrasia ya nchi kwa kweli sisi tunaiona ina mashaka mashaka. Hatuwezi kusema kwamba iko vizuri sana, lakini pia kuna vitu ambavyo ni chanya kwa kiasi. Vitu ambavyo ni chanya, kwa mfano sasa hivi tunaona kuna sheria ambayo imeweka kosa la jinai, masuala ya ukatili wa kijinsia kama kosa la jinai, lakini pia imetambua watu kupiga kura hata kama hawajafikisha miaka 18, yani kama watafikisha miaka 18 siku ya uchaguzi. Kwa hiyo angalau kijana hata miaka 17 na miezi kadhaa basi anaweza kujiandikisha. Lakini pia tunaona kwamba angalau vyama vingi vinaruhusiwa kufanya kazi. Sasa changamoto ni kwamba kunakuwa kuna kupingwa, yani kunakuwa kuna limitation, kunakuwa kuna vizuizi katika kufanya hiyo kazi. Wanazuiwa, labda wanakosa, mwingine wanakuwa wanataka kufanya maandamano, unaona wanazuiwa wanasema kwa sababu za intelijensia na sababu zingine. Lakini demokrasia inataka pia uhuru wa kukusanyika, lakini uhuru wa kutembea, uhuru wa kuonyesha hisia zako kwa njia ya maandamano na kadhalika. Kwa hiyo tunaona kuna changamoto kubwa. Lakini tunaona pia jinsi ambavyo watu wengi hasa wa upinzani wakikamatwa. Juzi tulikuwa tuna kesi ya Ali Kibao ambaye marehemu, Mungu amrehemu, ambaye alikamatwa, tuseme sio kukamatwa, ni kama vile alitekwa, baadaye akaonekana amefariki. Kwa hiyo kuna chama ambacho kiko kwenye msiba sasa hivi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia ukiangalia kwenye swala la ushiriki, ushiriki wa wanawake ni mdogo sana. Kwenye ngazi ya vijiji wanawake ni 2.1% tu ni viongozi. Kwa hiyo maana yake zaidi ya 80% ni wanaume, na ukiangalia wanawake wako 51% kwenye idadi ya watu. Ushiriki wa vijana pia uko chini, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu na vijana pia ni wengi. Lakini unakuta vijana wengi ni wapigaji kura, wengi ni wapiga kampeni, wengi ni kwa kuhudhuria mikutano na kujaza mikutano. Lakini wao kushiriki kama viongozi ni wachache sana. Kwa hiyo leo tumekutana kujadiliana namna ya kuongeza ushiriki wa haya makundi, lakini namna ya kuondoa changamoto hizi zinazohusiana na demokrasia hapa nchini kwetu Tanzania.
Kwa hiyo namna ambayo labda mnatarajia kuijadili kwenye kituo cha sheria na haki za binadamu, unaona ni kitu gani ambacho kinaweza kusaidia katika kuondoa ama kupunguza ukandamizaji uliopo kwenye watu kushiriki kwenye maeneo haya?
Njia sio moja, na ndio maana tumeita watu wengi. Kuna watu wa vyama vya siasa vyote kabisa vimehudhuria kwa ajili ya kujadiliana tuone tunasaidia vipi. Kwa hiyo ndani ya vyama wao wenyewe wanaweza kaongeza vipi ushiriki. Kwa hiyo tutajadiliana mipango na mikakati. Lakini tumeita watu kutoka nje ya nchi, watuambie ushiriki wao wamefanyaje mpaka wamevuka kwenye masuala kama haya ya kidemokrasia. Japo na wenyewe wanaendelea kutazamia sehemu nzuri zaidi, kufika sehemu nzuri zaidi, lakini angalau tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo tumeita mabalozi mbalimbali wanatoa mchango yao, lakini pia tumeita asasi za kiraia, tumeita wanahabari, tujadiliane kwa pamoja, kila mtu katika sehemu yake anaweza kusaidia vipi kufikia usawa wa kidemokrasia. Tumeona tu mfano kwa mfano kwenye vyama vyenyewe, vyama vyote wanawake wako chini, uongozi ndani ya chama. Kwa hiyo wanaweza wakasaidia vipi angalau kuanzia ndani ya chama tuone wanawake wengi zaidi, vijana wengi zaidi na watu wenye ulemavu wengi zaidi. Kwa hiyo haiwezi kuleta solution, haiwezi kuleta na mtu mmoja, inaweza kuleta na watu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana pia tumekutana watu wengi wa aina mbalimbali kuleta suluhu.
Swala la mgombea binafsi ni miongoni mwa sababu ama njia za kuweza kuongeza ushiriki huu zimetajwa. Unadhani kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasaidia kwa kiasi gani?
Mgombea binafsi kwanza ni haki. Ni haki kabisa ya binadamu, na unaposema kwamba kila mtu lazima ajiunge na chama, unavunja haki yake, kwamba unamlazimisha ajiunge. Na kati kujiunga kwenye demokrasia, kujiunga na chama fulani ni hiari. Lakini unaposema kwamba lazima upitie chama ndio uwe kiongozi, basi umemlazimisha kujiunga. Kwa hiyo serikali tungeachia au Tanzania tungeachia watu kugombea binafsi, maana usingelazimisha. Inawezekana watu wengi tu wanahitaji kugombea, inawezekana watu wengi tu wazuri, lakini wanaona sio ni chama ambacho ni kizuri ambacho naweza nikagombea. Kwa hiyo ikifungua au ikifunguka hii hali, maana yake tutapata wanawake wengi zaidi, Tutapata vijana wengi zaidi, lakini tutaondoa uchawa. Uchawa unatokana na kwamba mtu anaona kwamba lazima awapendeze viongozi wa chama fulani ili waweze kumteua kwenye teuzi za kugombea. Kwa hiyo itasaidia kupata watu ambao ni kweli wanataka kuitumikia nchi, ambao sio lazima awe anafungamana na chama fulani.